Anasema zitashuka sasa, alafu EWURA akasema zinapanda sasa.
TRA pamoja na watu wa EWURA, mmefanya tathmini gani kugundua hasara mnayoingiza kutokana na nchi za kigeni kuleta magari mengi ambayo sheria yao mmeamua kuibeba, lakini mmeshindwa kudhibiti bei ya mafuta? Sijui kama mmenielewa. Yaani tunachukua mafuta wote Uarabuni, hizi nchi zote ama Ulaya au vyovyote vile, lakini sisi ndio tunayapokea haya mafuta. Kwa bahati mbaya gari zinaingia tena gharama ya kuyasafirisha kuyatoa hapo kuyapeleka Kongo na Zambia, lakini sisi Zambia mafuta lita moja ni shilingi 1630 na Kongo kilomita 3500 kutoka hapa ni mafuta ni shilingi 1750 mpaka 1850. Wakati Tanzania ambao ndio tuna mafuta, tuna madepo, tunayapokea sisi na hatuna gharama nyingine ya kuyasafirisha, mafuta ni shilingi 2500, jambo ambalo linafanya nchi ikose mapato kwa sababu gari zote zinapakia mafuta kutoka kwenye nchi zao. Kama bandari tunalea uchumi kwa staili hiyo, hamuoni kuna haja ya kubadilisha mfumo huu mkatizama ni wapi mmeanguka mkatubu?
Swali langu mimi naelekeza kwa LATRA, Sumatra LATRA. LATRA. Nauliza kwa LATRA kwamba kwa bahati mbaya kama sisi magari yetu yanatoka safari za mbali za Kongo, mara nyingi vibali vinaishia njiani wakati gari zinarudi. Sasa unakuta gari inarudi, inafika Makambako, inakamatwa na watu wa LATRA. Halafu ikikamatwa inapigwa faini sio pungua kama 250,000. Penalty, si ni fine penalty. Halafu hapo hapo bado hata ukichelewesha kulipia LATRA kuna penalty nyingine tena. Sasa nilikuwa nauliza kuna sababu gani ya kukamata gari na kuitoza faini wakati bado hata kule kwenye kuchelewesha kuna faini tena nyingine? Kwa nini kunakuwa natozwa faini mbili mbili? Sielewi kama swali langu litakuwa limekaa sawa na limeeleweka. Kama nikichelewa kulipia LATRA napigwa faini. Sasa barabarani, na not barabarani, ukichelewa kulipia LATRA yenyewe tu unapigwa faini. Sasa kwa nini nikamatwa napigwa faini tena ya kukamatwa? Ndio swali langu. Ingekuwa kama polisi. Polisi ukikamatwa wanasema nalipia, nilipia nini? Lipia ile risiti yao na faini unaikuta kwenye mtandao mle mle ndani. Wala hakuna shida yoyote. Lakini wao wanakupiga hata faini waliokamata tena. Kwa sisi tulikuwa tunaomba ile faini ya kukamatwa itolewe, isiwepo kabisa. Kwa hiyo kuna faini tu ile tu ya kucheleweshwa kama vile ilivyokuwa polisi.
Mimi naitwa Shubeti G. Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha madereva walioajiriwa Tanzania. Kwanza mimi nilikuwa nimejiandaa kuibua hoja, lakini naona ni maswali kumbe, lakini nilisikia mheshimiwa mwenyekiti akisema kwamba kutakuwa kuna kuibua hoja na maswali. Sasa sijajua kipi kinatangulia, tunaanza maswali alafu baadaye tuibue hoja au tufanye yote. Kama sasa hivi ni maswali tu, mimi nitakuwa na maswali matano. Maswali matano meza kuu. Nafikiri itakuwa inalenga mmoja mmoja, atasikia wakati wa kujibu, mtatusaidia kujibu. Mtatuongoza baadaye. Kama kuna kuibua hoja, nitaibua hoja mimi kuhusiana na usafirishaji wa kopa na tunayoyaona nje pamoja na usafirishaji wa magogo ambayo imekuwa kero kubwa sana kwa wasafirishaji, wamiliki na madereva pia. Kwa sababu serikali ipo hapa, nafikiri mtatusaidia kwenye eneo hilo. Maswali yangu ni kama hivi. Taanza na upande wa TRA. TRA tumeambiwa kuna sheria ya usafirishaji, lakini tukaambiwa kwamba mnafanya hivyo kulinda cha kwetu, yani tunalinda bandari yetu kwa sababu sisi tayari tunayo. Ukatumia lugha ya mgodi. Nasema sawa sawa. Kwa bahati mbaya au nzuri, mheshimiwa meneja wa TRA, mimi ni kiongozi wa kitaifa wa chama, lakini pia ni dereva pia. Niko barabarani, yani sio zamani, hata sasa hivi.
Sasa hivi hapana, yani hata wakati huu sio, maana sasa hivi niko hapa kwenye mkutano. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, najua pengine kuliko anayesoma taarifa akiwa ofisini. Ukisema bandari yetu ni tofauti, ninajua kwamba Mombasa nimeingia nimepakia, Beira nimepakia, South Africa nimekaa miaka miwili, umeelewa eh? Kwa hiyo tunajua bandari yetu sisi imezoeleka sana, yaani kama ni ulokole sisi tunafai kufungua makanisa kabisa hii nchi tu, walokole wote,
Samahani, kwa vile una maswali matano, uliza swali ili lakini usifafanue mambo ya ulokole na nini.
sio moja.
Hebu uliza swali kwa sababu kuna wengine nao wanataka kuinua mikono. Tafadhali.
Niulize swali moja. Swali lilikuwa linahusu nina maswali mengi matano na naanza na TRA.
Swali linasemaje? Swali
Swali la kwanza tumeambiwa kuhusu bandari. Nimesema sheria hairuhusu kwa nchi yenye bandari kuchukuliwa mzigo nchi isiyokuwa na bandari ikapeleka kwenye nchi nyingine bila kupita kwenye nchi yake. Hiyo ni sheria.
Kwa hiyo swali ni
Kwa hiyo je, mnatumia nyie kigezo gani upande wa mamlaka kuruhusu gari za Rwanda kupakia mzigo bandari ya Dar es Salaam kupeleka Zambia?
swali la kwanza. La pili.
Hilo ni swali la kwanza.
Samahani na kuongoza kiongozi, lakini ndio utaratibu huu ambao ulikuwa ni unafaa.
Mheshimiwa, utaniruhusu niulize maswali yote?
Ndio nakuelekeza tu kwamba hauko peke yako ndani ya ukumbi huu, kwa hiyo naomba uende kwa kasi kidogo.
Swali la kwanza limekamilika, nitaomba hayo majibu. Sheria mnayoitumia Mheshimiwa TRA ni ipi kama hiyo ipo na haifanyi kazi, lakini kwenye bandari nyingine inafanya kazi, kwenye bandari za nchi nyingine? Swali la pili ni tulipeleka ombi upande wa TANROADS, tulipeleka ombi la kupunguza upimaji wa mizigo hususan kwa mizigo ya vimiminika kwa maana ya mafuta na gari empties, kwa sababu ilifika wakati hata kama gari haina mzigo lazima ingie mizani. Tukapeleka maombi kwa kamishna mkuu wa TRA kwenye kikao cha PAC tarehe 26 mwezi wa 6 kutupunguzia vituo vya mizani. Kwa bahati mbaya sana tangazo limepita nimeona, lakini mmechagua kituo cha Mikumi kwamba kila gari ya transit zitapima Mikumi badala ya kutumia vituo ambavyo tulipendekeza. Pale Mikumi pana tatizo, kimewekwa kituo cha forodha ambacho kilikuwa Morogoro, kimepelekwa Mikumi. Mzani wa Mikumi ni mmoja na uko upande mmoja. Kwa nini hamkuona haja au hamwezi kufanya mabadiliko sasa kuondoa hii kero ambayo imekuwa ni kubwa kiasi kwamba foleni inaanza Mikumi inafika mpaka Mbugani, ambapo ni hatari kwa madereva wanaokaa wakisubiri kupima, kumbe gari nyingine ziko kwenye foleni ziko upande wa TRA. Kwa hiyo TRA na TANROADS imeweka kituo sehemu moja, wakati eneo kijiografia Mikumi hairuhusu. Hamuoni haja ya kufanya kama tulivyokuwa tumependekeza kupeleka hicho kituo sasa cha forodha TRA, ama mkaondoa kwenye orodha ya vituo vinavyotakiwa kupima magari ya mafuta mkapeleka Tanangozi badala ya kutumia Mikumi ambayo imekuwa ina eneo dogo sana, ni kero kwa wasafirishaji, kwa maana gari inatumia muda mrefu, lakini madereva wanapigwa faini hizo na lazima, lakini pia ni hatari kwa sababu gari zinapanga foleni mpaka Mbugani upande wa Mikumi, najua Simba na vitu vingine. Swali la pili. La tatu, LATRA. Nimesikia LATRA tumezungumzia kuhusu leseni na usajili na uboreshaji. Swali langu ni faida ambayo umezungumzia kuhusu madereva kwamba watapata LATRA. Je, unataka tuwaambie madereva kwamba mmepoka madaraka ya jeshi la polisi ya utoaji wa leseni na kwa kushirikiana na TRA kama tulivyozoea? Kwa sababu sasa mnasema mtatoa mitihani, mtatoa elimu na leseni hizo zitafanya nchi nyingine. Sisi tumetoka hapa na leseni hizi hizi tumefanya kazi Kenya, tumefanya kazi Kongo na leseni hizi hizi kwa utaratibu ambao umewekwa na nchi zile. Sasa hivi LATRA mnachokiingiza hapa, mnatuambia kwamba mmechukua mamlaka ya polisi na TRA. Sasa leseni za TRA na polisi hazitafanya kazi, tusubiri za kwenu, ili tuhamasishe madereva kuja kuchukua hizo za kwenu kabla zile za TRA hazijafa. Na kama jibu ni ndio, dereva atakuwa na leseni ngapi? Naomba jibu kwenye hilo mheshimiwa. Tumesikia kuna injinia wa mafuta. Injinia wa mafuta kutoka EWURA.
Mheshimiwa, katika idara ya mafuta kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Nashukuru umekuja na haitoshi kwa sababu ni muda wa kuuliza maswali. Hii ukijipa nafasi utakuja kwenye ofisi yako. Kuna changamoto kubwa sana ya usafirishaji wa mafuta. Madereva wengi wamefungwa kwa sababu ya vipimo vya kutengeneza kabisa kabisa. Sheria za kimataifa zinatuambia stick ndio kipimo halali, lakini maeneo mengi kumekuwa kuna utaratibu wanatumia mita katika kushusha mafuta, wakati sisi hapa kwetu hatupakii na mita. Je, amuoni kwamba kuna utaratibu? Waandishi, naomba nimuone engineer pale. Amuoni kwamba kuna haja ya kurudi kwenye utaratibu wa kimataifa na kuwaeleza wadau wenu kufata sheria ambazo tayari zipo na tumezitunga wenyewe, lakini pia tumeridhia? Swali la mwisho kwa waheshimiwa hawa wa mafuta, kumekuwa kuna bei ya mafuta ambazo zinakinzana. Mheshimiwa Mwenyekiti wakati anatoa hotuba yake alizungumzia kuhusu magari ya kigeni yanayokuja kupakia kwenye nchi yetu yanakuja na mafuta kutoka kwenye nchi zao. TRA pamoja na watu wa EWURA, mmefanya tathmini gani kugundua hasara mnayoingiza kutokana na nchi za kigeni kuleta magari mengi ambayo sheria yao mmeamua kuibeba, lakini mmeshindwa kudhibiti bei ya mafuta? Sijui kama mmenielewa. Yaani tunachukua mafuta wote Uarabuni, hizi nchi zote, ama Ulaya au vyovyote vile, lakini sisi ndio tunayapokea haya mafuta. Kwa bahati mbaya gari zinaingia tena gharama ya kuyasafirisha kuyatoa hapo kuyapeleka Kongo na Zambia, lakini sisi Zambia mafuta lita moja ni shilingi 1630 na Kongo kilomita 3500 kutoka hapa ni mafuta ni shilingi 1750 mpaka 1850. Wakati Tanzania ambao ndio tuna mafuta, tuna madepo, tunayapokea sisi na hatuna gharama nyingine ya kuyasafirisha, mafuta ni shilingi 2500, jambo ambalo linafanya nchi ikose mapato kwa sababu gari zote zinapakia mafuta kutoka kwenye nchi zao. Kama bandari tunalea uchumi kwa staili hiyo, hamuoni kuna haja ya kubadilisha mfumo huu mkatizama ni wapi mmeanguka mkatubu? Asante sana.